Baba umekuja hata hujasalimia.
Wewe kuhusu mama.
Toka jana asalimiwe, ndio hivyo hivyo.
Sawa basi nimefuata hela yangu.
Bah. Samwageni. Una 5,000 hapo? Nani jamani? Nakuja. Una karibu.
Na shida na mama Kunguru.
Mama Kunguru?
Mm.
Wa nini?
Mimi na shida na mama Kunguru.
Ndio mimi.
Hivi kitendo anachokifanya mwanao ni kizuri kweli?
Sasa mwanangu, maanake unakuja kama tena una ugomvi na mimi.
Mimi ni muanga tu kati ya 10 ambao tumepigwa na mwanao. Yaani hapa nimetoka hospitali. Hapa sijui kama uti wa mgongo wenyewe ninao au sina.
Eh?
Eh.
Mama, hata kuchukua nguo zangu kunifulia.
Nguo zako nimeshakufulia mwanangu, zile pale.
Zikwa?
Zile pale tena wewe mwanangu.
Na ndio maana nakupenda mama yangu. Ila mama yote 9 10 naumbea. Hey, naumbea sijui nianzie juu, sijui nianzie chini, sijui nianzie katikati, mwisho, sijui hata nianzie wapi.
Na wewe mtoto wewe umeshaanza mwanangu. Haya niambie basi umbea gani huo?
Na ubuyu, unajua ubuyu? Ubuyu sijui wa Vinto, sijui ubuyu wa Zanzibar, sijui wa Tanzania hii, sijui nikupaje.
Haya niambie.
Jana mwenzako nipo zangu chooni, namsikia mwanao hapo nje anaongea. Kwa masikio yangu haya mawili, choo kingekuwa kinaongea kingeongea. Halo. Ndio maana nimetoa ujauzito wako.
Juzi nilikuwa napita pita zangu. Sawa. Nikakutana naye huko. Akaanza kunifukuza, akanikamata, akaanza kunipiga bila sababu yoyote. Yule jamaa anapiga jamani. Yaani hapa nimetoka hospitali, nimeambiwa uti wa mgongo wenyewe sina.
Toba mwanangu.
Sasa nafanyaje hapa?
Kwa hiyo ukakuta barabarani tu anakupiga bila kosa lolote.
Bila sababu yoyote, afu sielewi shida nini, na ndio maana nikaja hapa. Yaani hapa kwanza hapa penyewe nimeforce tu.
Mwanangu kwanza samahani, unaitwa nani baba?
Naitwa Ikram.
Yaani kwanza mimi ulivyoniambia kitendo cha kupiga, tabia zake nazijua na sio kama nazipenda. Ninachoomba unisikilize mwanangu. Na kuomba mimi ni kama mama yako. Naomba umsamee mwanangu.
Sawa, vipi hela niliyopoteza hospitali?
Mwanangu kwa leo ndio maana nataka nijue unakaa wapi, unaishi wapi. Ghafla mwanangu, mimi mwenyewe unavyoniona Makunguru namlea mimi kama mimi. Yaani Makunguru light angejua maisha yetu, asingekuwa anatibua. Ndio maana nimekuuliza mwanangu unaishi wapi?
Naishi hapo kwa Mawakali.
Ah, ule mtaa wa pili. Basi mwanangu wewe nenda, mimi nitakutafuta. Lau kwa kidogo nitakuletea.
Una uhakika mama?
Na uhakika mwanangu nitakuletea na kuomba.
Sawa, umesema kwa Mabeka unapajua. Sasa mimi ikifika saa 12 hapo sijapata chochote. Mimi tena tu ngazi za juu kwa sababu haiwezekani mimi nimeumia alafu yaani mnachukulia tu kawaida tu.
Mimi mwanangu sijachukulia kawaida.
Mimi ndo nimemaliza hivi.
Naomba mwanangu usiende popote. Sawa mwanangu? Mwanangu nakuomba usiende popote. Sijui unanielewa jamani, huyu mtoto atakuja kunipeleka mimi jela. Mzima mzima. Yaani mtambo wageni. Ndio kwanza tumefika tukaishaanza kuzua balaa balaa balaa.
Unasemaje wewe mwanangu?
Huyo mwana wa Vintish.
Mungu wangu.
Vitakutisha mwaka huu. He, Mungu nihukumie mie nione kesho yangu.
Nakuona una amani, una raha, una matatizo gani dadangu? Sijazoea kukuona hivyo.
Nisiwe na mawazo mchezo mdogo wangu. Nimekaa zangu ndani nasikia geti linagonga. Koko. He, nitoke. Nimkuta kijana simjui, sijawahi kumuona hata siku moja. Nilivyomuona tu ikafanya pa. Karibu mwanangu. Oh mama, mimi nimekuja. Mwanao anavyofanya unaona vizuri.
Oh, Makunguru.
Nani tena?
Haya, mimi nilikwambia dada. Haya, kalizua balaa gani tena huko?
Basi namwambia mwanangu, karibu. Mimi sikai, nimekuja hapa nachotaka mama umwambie mwanao kanipiga, kanivunja mbavu zote sijui za mgongo.
Mashikamoo.
Ha? Havintishi wewe ni wa kunisalimia mimi?
Hamna mama, kawaida. Leta basi nikusaidie kufagia.
Ah, kweli yale niliyoyasikia kumbe ni ya ukweli.
Yapi tena?
Kuhusu ujauzito.
Kuvunjwa mbavu mchezo, angetembea huyo naye kuna lake tu analitaka.
Samwageni mimi moyo wote ukashuka pa. Naambia mwanangu mbavu, anasema mama mbavu zote zinaniuma. Haya, amekukuta tu barabarani, kanikuta barabarani sijui lolote kanipiga. Sasa wewe mwanangu kaanza kuwa chizi tena jamani, mtaa wenyewe mpya.
Mimi hata sisemi sana dadangu. Wewe mimi nakujua.
Sasa
Mwanao Makunguru wewe unampendelea vitu vingine hata anavyofanya si sahihi. Umezidi mno kumpendelea. Yaani unamtetea hata vitu viovu.
Samwageni ishia hapo hapo.
Yalishaisha dada. Yalishaisha. Mimi sitaki kugombana na wewe.
Tatizo lako.
Si kabisa tulishasema yaishe. Yalishaisha. Mimi nataka nikae na wewe kwa amani tu, ila tutafute njia ya kumfanya huyu mtoto wetu huyu atulie. Kila siku matukio, mtaa huu mpya tumehama kula, tuletea tena bara lingine. Tutafute njia ya kumrekebisha dada.
Ndio maana nakwambiaje mdogo wangu, kwanza sijamalizia. Tunatakiwa hela. Nikamwambia mwanangu kwa saizi uongo mbaya. Kusema nina hela sina.
Hilo tena.
Kasema mpaka saa 12 hatujapeleka hela. Serikali za mitaa, polisi hapa ndo nawaza nifanye nini mdogo wangu, mia kipande sina. Hela ya mchezo yote tumeitikitiza.
Hapo kwenye hela sasa ndo shida hapo. Hapo kwenye hela hapo.
Na wewe ulipotoka huko, manake toka asubuhi sijakuona una hata 10,000.
Umeanza sasa, umeanza. Unajua nilienda wapi? Nataka kunichimba chimba undani tu.
Manake naye mdogo wangu kuzurura tu sasa ndo utafute 5,000, mimi natafuta 5,000 tupeleke. Saa 12.
Haya.
5,000 wewe, 5,000 mimi.
Sawa, tutatafuta.
Hela ya mchezo tumekula wote.
Ujauzito?
Wewe umetoa ujauzito.
Mimi? Mbona mimi sijatoa mimba?
Kwa hiyo unakataa? Wewe umetoa ujauzito.
Hao maneno umeyasikia wapi tena?
Mdogo wako Avijaa akaniambia yote. Alikusikia unaongea pale na simu chooni. Akakusikia yote uliokuwa unayaongea.
Mimi huyo? Haya bwana.
Haya mapenzi yananipa wasiwasi, mpaka nawaza nijipige kitanzi, natoka Buza na mia zangu Chamazi, nisikuone bora nyote kwenye njozi. Wale wakubabaisha walijaribu ikashindikana, simu zao zikiita.
Makunguru mwanangu, naongea na wewe maneno ya mwanzo na mwisho. Umefanya nini mtaani?
Maza uje mimi naona kama unaniletea mambo fulani ambayo mimi sielewi ujue. Yaani umenikamata kule msobe msobe unanileta hapa alafu unaniambia vitu hivyo mimi sijakuelewa bado. Sasa nimefanya nini mimi?
Makunguru, kuna mtu kaja hapa anasema umempiga, na sio yeye peke yake, umewapiga watu wengi mwanangu. Niongee maneno gani Makunguru, nielewe mwanangu?
Maza, sikiliza nikupange bi mkubwa.
Wewe maza yangu, afu unaelewa jinsi gani mama, jinsi ninavyokupenda na kila siku nakwambia I like you. Sio nipanga vizuri, unanielewa vizuri. Sasa niambie nani alokuja hapa mtaani kuja kuleta hizo koli?
Amekuja Klamu. Kasema anaitwa Klamu kitu kama hicho. Umempiga, umemvunja mbavu zote.
Hapo mtoto mtu akujiongeza ujue maza, ujue sometime ujue hajavunjika mbavu, hajavunjika nini. Alafu kuhusiana na Klamu maza, yani wewe nisikilize mimi mwanao. Yule mtoto mduanze kishenzi, yani uko mtaani unavyoona watoto hampendi.
Makunguru, huwezi kunidanganya wewe. Mtoto anaonekana muonekano wake ana adabu. Kilichokufanya umpige nini?
Sasa maza, wewe jiulize, mtu kaja kamzingua, mtu kaja kamzingua Avijawa, sasa mimi namwachaje kwa mfano?
Avijawa ndo nani?
Avijawa be mkubwa wewe umjui? Sema Avijawa mama katika watoto wa staarabu, mademu hapa mtaani kote. Yaani Avijawa mtoto katulia, afu mtoto mstaarabu, afu mtoto ana huruma. Yeye mwenyewe anakuelewa kishenzi yani.
Makunguru, nimekusikiliza vya kutosha. Upumbavu wako na ujinga wako nimeanza kuuchoka. Nimeanza kuuchoka ujinga wako nakwambia. Hivi wewe ikiwa kama mtoto wa mtu, tumetoka mtaa tuliohama, tumekuja kuhamia mtaa mpya. Leo hii mageti yanaanza kugongwa tena. Unachonitaka nini mwanangu? Unataka uniue?
Sasa maza, kwa hiyo ina maana mimi na wewe Klamu au sio bwana, nani mwanao kwanza? Mimi nielewe hapo kwanza. Maana naona maza unanichukulia kwamba mimi mwanao mtukutu, mwanao mimi kwamba sielewi, mwanao mimi kwamba sipendi binadamu, wakati mimi mwenyewe napenda binadamu maza.
Wewe ungependa binadamu Makunguru, usingeniletea aibu unayoniletea. Mtaani watu wote wanasikiliza masikio mwanangu.
Kwa hiyo maza, sasa unataka kusema kwamba mimi nimekosea kumtwanga yule mtoto au sio?
Umekosea tena, umekosea sana. Serikali yako.
Basi kachukue kisu nichinje maza, kachukue kisu nichinje.
Sasa Makunguru mwanangu, Makunguru nakwambia kama mama yako. Wanasema usiyefunzwa na ulimwengu, usiyefunzwa na mamaye, mpaka nakosea kuongea, atafunzwa na ulimwengu mwanangu. Ninachotaka nikwambie Makunguru, hii dunia wala hii nchi sio ya kwako. Hii nchi sio ya kwako. Hii nchi ina serikali. Sasa we si kidume, we si mwanaume, hela inahitajika hospitali. Yule mtoto anakija hela ya hospitali. Na hela ya hospitali saa 12, saa hii saa 11:30. 12 haijapatikana hiyo hela Makunguru. Unaenda jela mwanangu. Makunguru, nitafuata maneno ya mdogo wangu anaoniambia wewe sio mtoto utakuja kuniua. Nitakubali kweli maneno utakuja kuniua.
Kwa hiyo ina maana zile fikra zangu ulikuwa unafikiria kwamba maza utakuja kubadilishwa akili na yule mdwanzi ndio zinapoelekea, si ndio? Kwa hiyo kashakubadilisha akili kwa sababu wewe na yule one blood au sio bwana?
Ndio.
Mimi mnanikataa au sio?
Sio kwa sababu one blood mwanangu.
Bibi, nasemaje kwanza sasa hivi mkubwa msinitafute na mimi sirudi nyumbani.
Jamani, hivi mtoto kachanganyikiwa na nini jamani mwanangu mimi huyu? Hivi wengine wanazaaje jamani? Mtoto namwambia nimemwita tu faraga tufanye siri watu wasisikie. Anapayuka. Ah! Mimi jamani. Ah, sina mtoto. Sina mtoto.
Nikusikilize nini? Nikusikilize nini Klamu? Mimi mara ngapi nimekuambia sitaki unitafute? Eh? Mara ngapi nimekuambia sitaki unitafute? Hivi namba zangu anikupaga nani wewe? Maana nimeblock hii namba ya tatu hii na kublock unanitafuta. Nini? Sitaki kupendwa na wewe, sitaki jamani. Umeshakuja nyumbani kwetu umenitia aibu. Nimekutana na wewe barabarani nimeshakwambia mimi sikutaki, sikutaki kaka, sikutaki, nielewe una shida gani?
Eh, ndio hivyo.
Wewe, yaani bwana nimekukuta hapa. Kata hiyo simu yako.